Yeremia tena mstari wa 51, sura ya 51 mstari wa 20 mpaka 21. Yeremia 51 mstari wa 20 alafu 21. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, katika jina la Yesu. Hakuna mahali ambapo Mungu amekuwa wazi kwa Mungu. Kwa hiyo vita vinapata nguvu katika maisha yetu kwa sababu rungu la Bwana limelala. Rungu la Bwana halifanyi kazi. Makanisa yetu nyumbani hayaongezeki kwa sababu marungu ya Bwana ambayo ilikuwa inatakiwa yasimame katika makanisa nyumbani na kuvunja vunja falme na kuvunja vunja mataifa na kuvunja vunja gari la farasi na yeye achukuliwaye ndani yake, marungu yamelala. Kwa hiyo mwivi anafanyaje? Mwivi bado anakuja, anaiba, anaharibu, anataka kuchinja. Marungu yamelala. Nasema wewe ni rungu la Bwana. Nasema wewe ni silaha za Bwana za vita. Wewe ni rungu la Bwana. Tuko vitani masaa 24, tuko vitani. Hata kama unaona kuna usalama, kuna utulivu, ni kama kuna amani, katika ulimwengu wa roho uko vitani. Katika ulimwengu wa roho wewe ni rungu, lazima rungu lifanye kazi yake. Ndio maana unalialia sana, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi. Oh, yani mimi kila ninachofanya ninaumwa hapa, ninaumwa kule. Huyo ni shetani na malaika zake walioasi, ndio wanaoleta shida katika maisha yetu kila siku. Wewe kama rungu la Bwana ulikuwa na mamlaka kamili kabisa ya kushughulika na hizo kazi, ya kushughulika na huo uadui wa kubomoa na kung'oa na kuharibu kila pando ambalo adui amepanda kinyume chako, iwe ni magonjwa. Magonjwa, unasikia nini? Shetani amepanda nini kwako? Amepanda kisukari. Amekupandia nini? Amepanda nini? Pressure ya kushuka au ya kupanda. Amepanda nini? Amekupandia umaskini, kila unalolifanya lifanikiwi, mikosi isiyoisha. Amepanda nini maishani mwako? Mapepo. Amekupandia nguvu za giza, maroho machafu, roho za kukataliwa. Amepanda nini? Amepanda vifungo. Anaharibu mahusiano yako. Ha? Ukitaka kuoa mambo hayaendi. Wachumba unaowapata hakuna hata anayefikia mwisho na kulikamilisha lile jambo. Alikuja huyu kaondoka, kuja huyu taolewa kesho, kesho kutwa, hakuna kinachoendelea. Umepangiwa nini? Wewe ni rungu la Bwana. Umewekewa mipaka. Umewekewa mipaka, amekuzingira. Kila ukijaribu kusogea huku huwezi kusogea. Unataka utoke, hapo unapokutokea. Unataka kupita hapa uende ng'ambo ya pili, hakuna. Ni nini? Amekupandia nini maishani mwako? Wewe rungu la Bwana. Maana leo tunataka kung'oa, leo tunataka kubomoa, leo tunataka kuharibu kila pando alilolipanda adui. Amekupandia nini? Maana tumepewa kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Umepandiwa nini? Ulali usingizi usiku, ndoto mbaya, udhaifu katika mwili, Udhaifu kwenye miguu, miguu hii inauma, mizito, huwezi kutembea. Umepandiwa nini kichwani, tumboni? Oh, kuna vitu vinatembea tembea huko. Kuna nini imepanda? Oh, leo rungu la Bwana, rungu la Bwana, rungu la Bwana, rungu la Bwana. Leo ndonga tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza. Umepandiwa nini? Shetani amekupandia nini? Tumbo alishiki mtoto. Amekupandia nini? Wewe ni rungu la Bwana. Nasema wewe ni rungu la Bwana. Una uwezo wa kuponda na kusagasaga tiki tiki, na shetani anajua hilo, adui analijua hilo, anafahamu. Umepandiwa nini? Hakuna mtoto. Ni nini? Unasumbuliwa na kiharusi, ndonga moja tu, kiharusi kule. Au ni pepo, au ni pepo. Wala wahitaji ndonga mbili, moja tu, kwa jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo Daudi jiwe moja tu kwa Goliath, ile ilikuwa ni ndonga moja tu katika paji la uso, moja tu, chali Goliath kule, katika jina la Yesu. Amen. Wewe ndio unajua umepandiwa nini? Umepandiwa madeni yaliyozunguka maisha yako. Ni mtu ambaye ulikuwa na madeni hapo mwanzo, wewe ndio ulikuwa unakopesha. Adui amekuja amekupandia madeni, huku juu ulikuwa ni rungu, ungepiga rungu moja tu chali kule, hiyo roho isingekutumikisha. Lakini yo adui amekupandia hayo. Fedha zako hazilipwi. Umepandiwa nini? Unadai kila mahali, hela hazirudishwi. Watu wako kule ambako uliwapelekea bidhaa wakulipe hawajakulipa. Adui amekupandia nini? Nasema wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Usitafute huruma. Usitafute huruma kwa Mungu. Mungu alishamaliza kazi. Hatuenendi kwa huruma, tunaenenda kama silaha za Bwana, kama silaha za Bwana, marungu ya Bwana. Tunaponda, tunapiga, tunamshughulikia adui. Ukizubaa inakula kwako. Ukilala usingizi inakula kwako. Wewe ni rungu. Ukizubaa mchwa watakutafuna, na wao hawaangalii. Adui amekupandia nini? Ni wapi ulikokwama? Umekwama wapi? Wapi? Hujalipwa pesa zako. Umekwama wapi? Vidonda vya tumbo, pressure, matatizo ya moyo. Oh, mimi napimwa hospitalini, hakuna kinachoonekana, ni vitu tu vinatembea tembea kwenye mwili, vinaanzia upande huu vinaenda kule. Adui amekupandia nini? Nataka leo uwe na hasira ya Bwana, rungu la Bwana. Leo una hasira ya Bwana, leo una hasira ya Bwana. Nani amekupandia? Nani huyu? Kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Rungu la Bwana. Amen. Ukizubaa, shetani anajua. Adui anakujua vizuri sana. Ndio maana anakuzuia usiombe. Utakuja kwenye maombi, usiende kuomba. Unajua, hebu lala usingizi, rungu limelala. Vitu vyako vinachukuliwa. Unazidi kupandiwa mabaya, unazidi kuona mabaya. Wakati tumepewa uwezo, tumepewa uwezo wa Mungu, tumepewa mamlaka ya Kristo, tumepewa jina la Yesu. Sisi ni silaha za vita za Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Unatakiwa kubomoa, unatakiwa kung'oa, unatakiwa kuharibu na kuangamiza yote yaliyopandwa kwako kwa jina la Yesu. Na nakwambia hakuna atakachosimama leo katika jina la Yesu. Lakini sema, yani mimi yani nitaombewa. Mimi nitaombewa. Sikiliza. Kila aliyeamini ni rungu la Bwana. Kinachotatiza hapa ni ufahamu na kukosa maarifa. Watu wanaamini kwamba, nafikiri mchungaji ni kweli mchungaji ni rungu la Bwana. Unajua marungu yanatofautiana.
Na size. Si ndio? Yako marungu mengine madogo madogo hivi nini? Mengine yako marungu mengine makubwa kama kichwa cha mtu. Rungu hilo linashikwa mikono miwili, likishushwa mahali hivi, unajua hapa kuna usalama. Nakumbuka mtu mmoja zamani zile alikuwa amechora rungu kwenye shati lake, hapo akaandika Ndonga si mgomvi. Sasa nilikuwa nawaza huyu mtu ana maana gani? Yaani kwamba rungu lenyewe likiwa pale halina shida yoyote, lakini inategemea analishika nani. Akilishika kichaa, kijiji kinaweza kikakimbia. Maana rungu kichaa kashika rungu, ujue hapo ni maumivu, si ndio? Kwa hiyo inategemea rungu nani kashika. Na wewe rungu, wewe ndio wewe mwenyewe ambaye unataka ushikwe. Yaani ni wewe sasa ndiye ambaye unashikwa kwa matakwa yako. Kama wewe rungu hutaki kushikwa, pale ulipo umekaa tu na unajisikia vizuri, ukilala usingizi ubaki hivi kwamba ni rungu, rungu ambalo halifanya chochote kile, ni vema vema, lakini ujue mchwa atakula. Na wengine wameshaliwa na mchwa zamani. Zamani. Kama kuna kitu salia ni kitu kidogo sana. Nataka leo nguvu za marungu zirudi mahali pake. Leo tufanye maombi nguvu za marungu, alafu tunayatumia marungu yetu hapa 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 hapa. Sikiliza, muda mfupi ujao wewe rungu la Bwana unaenda kusimama mwenyewe kama rungu, alafu mwenyewe unaenda kusimama na kupiga. Utapiga vitu vile ambavyo vimeinuka juu yako kinyume chako, unaenda kupiga. Na hapa hapa leo tutasikia ushuhuda, marungu yamefanya kazi, marungu yamepiga matatizo, marungu yamepiga maadui, marungu yamewapiga mawakala, marungu yamepiga yale yaliyokuwa yamepandwa hayako tena. Sasa hivi muda mfupi ujao, amen. Mungu atalithibitisha neno hili kwamba kumbe kweli sisi ni marungu. Tulikuwa tumekaa tu Bwana, wakati tumeambiwa kabisa kwamba tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, marungu tutapiga. Tumelala, tunateseka, tunatumikishwa. Bwana tusaidie leo. Bwana tusaidie leo. Na marungu haya yana nguvu, maana ni marungu ya Mungu, yanafanya kazi kwa nguvu za Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Sio kwa nguvu zako wewe. Ndio kitu kingine ambacho kinawafanya watu wakose kuwa na imani, maana anajiangalia yeye alivyo na udhaifu wake. Yaani mimi kweli mimi nitaweza? Sasa mimi kweli mimi nikiomba kweli kutakuwa na matokeo? Yaani mimi kweli nikiliitia jina la Yesu, labda mchungaji ndio akaliitia jina la Yesu. Sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako, ni kwa Roho wa Bwana, ni kwa neno la Bwana. Bwana ndiye anayetushika, yeye ndiyo mwenye nguvu, yeye ndiyo mkono wa kuume wa Bwana wenye mamlaka, wenye uwezo kulishika lile rungu, na lile rungu likaweza kufanya kazi yake na kuwapiga maadui na kuwaharibu na kuwabomoa na kuwang'oa na kuwaangamiza katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Zina uwezo katika nani? Katika nani? Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Wewe rungu una uwezo katika Mungu. Sikiliza, umekuja hapa umeambiwa kwamba kule kuna maombi, wanaombea wanapona. Ni kweli ulichoambiwa ni kweli, lakini sikiliza neno hili ambalo linakueleza, maana Mungu anataka kufanya muujiza kupitia katika neno hili na katika haya ambayo unayosikia. Katika haya ambayo unayosikia, ni kweli upo uponyaji, na leo utapona hapa, na Nitakueleza jinsi ambavyo wewe mwenyewe ni rungu. Nitakuelekeza jinsi ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa kupiga rungu la Bwana. Utapiga, maana yeye mwenye kulishika hilo rungu ni mwenye nguvu, na kwa mkono wake kuume ukiwa tayari, Bwana atakutumia. Utapiga madui, utapiga matatizo, utapiga kila kitu, utaharibu na kubomoa na kuangamiza katika jina la Yesu. Utashangaa baada ya leo sema, ha, nilikuwa nateseka siku zote hizi, kumbe mimi mwenyewe ni rungu. Alafu tusema, kuanzia sasa watanitambua, kuanzia sasa nimeigundua siri, kumbe mimi ni rungu, kumbe mimi ni rungu tangu mwanzo. Kumbe Mungu alishasema kwamba uzao wa mwanamke tutaponda nini? Tutamponda nini? Tutamponda kichwa. Mungu alipanga hivyo, yeye sio wewe. Sisi tunalitimiza tu lile andiko, maana andiko lazima litimie. Tuko wote pamoja? Tuko pamoja? Hakuna sababu ya kuendelea kuchelewa. Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Wewe u rungu langu, silaha zangu za vita. Wewe u rungu langu, silaha zangu za vita. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Tunapewa uwezo maalum wa kuwa marungu ya Bwana. Tunapewa uwezo maalum ya kufanyika silaha za vita za Bwana, na kwa jina la Yesu tuna uwezo kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Amen. Tunapewa uwezo. Wote waliompokea walipewa uwezo. Ni pale ambapo unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ndipo huu uwezo wa kufanyika kuwa marungu au kufanyika kuwa rungu la Bwana unapokuja juu yako. Ndio maana kuna tofauti ya yeye aaminie na yeye asiamini. Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Ni marungu ya Bwana. Marungu ya Bwana. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Marungu ya Bwana. Waaminio. Nazungumza na wewe ambaye huenda bado ulikuwa hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ukifanyika kuwa rungu la Bwana, utaweza kuliitia jina la Bwana. Wewe ni rungu, kama jinsi ambavyo tunaliitia jina la Bwana hapa kama marungu ya Bwana leo, na yale yote ambayo yalikuwa yanakukabili utashangaa hayataendelea tena. Utashangaa. Wote waliompokea, wote waliookoka, ndio maana yake. Kwa ni rahisi tu, unakabidhi maisha yako mikononi mwa Yesu, unaokolewa, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, unafanyika kuwa rungu la Bwana na silaha za vita za Bwana. Tangu wakati huo sasa, ukiliitia jina la Bwana, wewe uliye rungu la Bwana, uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu ndio unaofanya hayo yote. Maana tunapewa uwezo, silaha zetu zina nguvu katika uwezo wa Mungu, kwa sababu tumemwamini Kristo. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza ni muhimu sana umwamini Yesu. Yeye ndio mwenye kutushika. Rungu likiwa mahali kama lijashikwa haliwezi kufanya jambo lolote lile. Tunashikwa na Yesu. Unapoona kuna nguvu za Mungu za kuponya, yule mtu anatumiwa kama chombo tu, ni rungu tu. Mwenye kutushika ni nani? Mwenye kutuponya ni nani? Yesu. Kwa hiyo kama hujamwamini Yesu, unakuwa mateka wa shetani, yule mwenye ghadhabu nyingi ambaye ametupwa kutoka juu.
Akatupwa katika nchi na bahari. Ana ghadhabu juu yako. Kwa hiyo namna nyingine ya kujiponya na ghadhabu ya shetani ni kukimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu mwenye nguvu, yeye ana uwezo wa kukuprotect. Atakulinda, atakukinga, atakuwekea defense, atakutetea, atakuponya. Yeye ana nguvu kuliko huyu shetani. Ndio maana ni muhimu sana katika hatua ya kwanza, kwanza ukamwamini huyo Yesu, ukamkimbilia huyo Yesu ambaye atakuweka upande wake kinyume na upande wa shetani mwenye ghadhabu nyingi, ambaye amewafanya watu wengi kuwa mateka, anawatumikisha na kuwatesa kwa namna nyingi mbalimbali za magonjwa na masumbufu ya kila namna. Huyu ni shetani, ana ghadhabu nyingi, hana huruma na wanadamu. Ndio maana utakuta mtu mmoja ana magonjwa mengi mpaka mtu sema, oh, sasa Mungu nihurumie. Mungu alishatuhurumia zamani, alimtuma Yesu. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie afanye nini? Asipotee bali awe na uzima milele. Yesu alishatuhurumia. Tatizo lililoko leo ni watu kupata ufunuo, kuujua ule ukweli na kuufuata. Lakini rahisi sana. Mchana huu wa leo, ikiwa utakuwa uko tayari kumwamini Kristo, yeye si tu kwamba atatusamehe dhambi zetu, lakini atatusajili na kutufanya kuwa rungu. Atatusajili na kutupa uwezo, na zaidi sana nguvu zake mwenye nguvu zitatuweka huru kwenye mateso tuliyo nayo. Amen. Kwa hiyo ni rahisi tu. Kinachotakiwa kufanyika, wewe ambaye unataka kuja kwa Yesu mchana huu wa leo, katika hatua ya kwanza, kabla tujaomba, maana maombi haya ambayo tunakwenda kuyafanya ni maombi ya watu ambao tayari kuna uwezo wa Mungu ambao utashuka kwao wakati tunaomba hapa, kwa sababu walikisha kumwamini Kristo, tayari wamesajiliwa kuwa marungu ya Bwana na silaha za vita za Bwana. Kwa hiyo unafanyaje? Mimi nataka kuomba katika hatua ya kwanza. Wewe ambaye unataka Yesu Kristo akufanye kuwa rungu siku ya leo, akusamehe dhambi zako, akuokoe, akupe na uwezo wa kuwa rungu la Bwana na kushughulika na maadui muda mfupi ujao. Watu namna hiyo nataka kuombea wanyoshe mikono yao juu. Nataka kuomba ili upokee nguvu ya kuwa rungu la Bwana siku ya leo. Na bila kupoteza muda, njoo hapa mbele yangu hapa, nataka kufanya maombi. Njoo hapa, Mungu akubariki sana. Njoo hapa tu, pita hapa mbele. Sasa hivi tunaomba kwanza uwe rungu la Bwana. Bado hatujaanza kuombea magonjwa. Kwanza usajiliwe ili Yesu akufanye wewe kuwa rungu. Amen. Na kwa namna hiyo wewe mwenyewe utaweza kuliitia jina la Bwana mahali popote pale ulipo. Yesu jina lako ataliandika katika kitabu cha uzima. Utakuwa umeokoka na kupewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kile cha juu, alafu fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimeliamini ya kuwa mimi nimekusudiwa kuwa rungu lako katika maisha yangu. Umenikusudia niwe rungu lako na silaha zako za vita, na kwa mimi niweze kuvunja vunja falme, kwa mimi niweze kuvunja vunja mataifa, niweze kuvunja vunja shetani na kazi zake na mapando yote aliyoyapanda katika maisha yangu, kunitumikisha, kunitesa, kunifunga, kunionea, iwe basi, iwe mwisho, iwe mwisho. Bwana Yesu, asante. Nisamehe Maovu yangu yote niliyoyatenda. Damu yako Yesu inisafishe na kuniosha. Damu yako Yesu initakase dhambi zangu zote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha marungu yako na silaha zako za vita. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisajili na kunifanya mimi kuwa rungu lako na silaha zako za vita, katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba sasa kwa ajili yako. Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante kwa ajili ya watu hawa. Umetusikizisha neno hili Mungu, ili tupate kujua kwamba tangu mwanzo ulitukusudia tumponde shetani kichwa, lakini sivyo ilivyo. Tumefanywa mateka, tunatumikishwa, tumepadiwa magonjwa na mikosi na mabaya mengi na kuonewa. Lakini asante Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umelileta leo. Watu wako Bwana wamekuamini. Watu wako Bwana wamekuja mbele zako, wanahitaji msaada wako. Uwafanye hawa kuwa marungu yako na silaha zako za vita. Na kusihi Mungu rehema, wajalie uwezo na nguvu zitokazo kwako, na tena waendelee kusimama, wauone na ukuu wako na uwezo wako, na waone jinsi ambavyo Mungu hakika wewe utukusudia kuwa marungu yako ya kuziharibu kazi zote za adui, na hatimaye tuweze kuwa huru kabisa kutokana na uwezo wa nguvu wa silaha zako zitendazo kazi katika maisha yetu tuaminio, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana zaidi. Makofi, makofi, makofi. Tumekuwa marungu, wamekuwa marungu ya Bwana hawa. Oh, shangilie Bwana, haleluya. Ili shetani apate kujua kwamba kila siku anazidi kupoteza watu, wanafanyika kuwa marungu ya Bwana ya kumponda yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa wangapi wamekuja leo hapa ni wagonjwa na wanahitaji kuona magonjwa yao wanaponywa leo hii, sio kesho? Nyosha tu mkono usijue kwamba unahitaji uponyaji kwa namna moja au nyingine. Aha. Iko mikono kadhaa kule. Sasa nisikilize vizuri. Wewe sasa hivi hata kama ulikuja hapa na umekuja hapa mbele, wote mpaka ninyi ambao mmekuja hapa mbele, wewe sasa kwa imani, wewe ni rungu la Bwana. Amen. Wewe ni silaha za vita za Bwana, tena silaha zile kali, silaha kali. Silaha ziko za aina nyingi, marungu yako aina nyingi. Wewe ni silaha kali. Kwa nini? Yule mwenye kukushika wewe kama rungu, yule mwenye kukushika wewe kama rungu na kukutumia, ana nguvu zote, ana uwezo wote. Yeye ni Mungu, na anataka akutumie wewe mwenyewe kama rungu kuwapiga hao wanaokutesa, kuwapiga hao wanaokutumikisha, kuwapiga hao wanaokufanya wewe uwe mgonjwa, kuwapiga hao wanaokufanya wewe usifanikiwe, kuwapiga hao ambao wanakufanya wewe unakuwa ni mtu wa kutumikishwa usiku, wala huna raha wala huna amani. Kuwapiga hao ambao wametumwa kwako, wamekupandikizia matatizo uliyo nayo. Rungu la Bwana, wewe leo unatakiwa kupiga na kubomoa na kung'oa na kuharibu na kuangamiza, kisha kujenga na kupanda katika jina la Yesu. Sasa Nimesema utaomba wewe mwenyewe kama tulivyojifunza. Wewe utaomba mwenyewe, utakiri kwamba Bwana asante kwa sababu nimeshajifunza, nimeshajua kwamba mimi ni rungu lako, tena mimi ni silaha zako za vita, na kwa mimi utawavunjavunja mataifa, na kwa mimi utavunjavunja falme, utavunjavunja farasi na yeye achukuliwaye ndani yake. Sasa kwa silaha hii ninasimama kinyume na wale wanaonitumikisha. Sasa wewe unajua matatizo yako. Kama unatumikishwa kwenye madeni, wewe ndio unajua. Kama unatumikishwa kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, wewe ndio unajua. Kama unatumikishwa kwenye magonjwa, wewe ndio unajua. Unatumikishwa eneo gani, wewe ndio unaelewa. Sasa utaanza kupiga, utaanza kuwapiga hao wanaokutumikisha kwa imani na kwa sauti, maana wanasikia. Wanasikia. Kwa jina la Yesu ninakupiga wewe ukimwi, ninakupiga wewe vidonda vya tumbo. Kwa jina la Yesu, mimi ni rungu la Bwana, mimi ni silaha za vita za Bwana. Ninakupiga leo, ninakupiga leo, ninakuharibu, ninakubomoa, ninakungoa, ninaangamiza kila mapando yaliyomo ndani yangu, ninayang'oa, ninayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hayawezi kukaa, maana mimi ni silaha za vita za Bwana, tena silaha iliyo kali. Katika mimi kuna uwezo wa Mungu wa kuharibu vitu vyenu. Ninaharibu silaha zenu, ninaharibu nguvu zenu kwa jina la Yesu. Nani ninyi mapepo? Nani ninyi wachawi? Yaani, oh, sijataka kueleza vipi. Sasa inategemea na wewe mwenyewe jinsi ambavyo umelichukua neno hilo katika imani na kwa nguvu za Mungu na kuanza kupiga rungu la Bwana. Unapiga silaha za vita za Bwana, unapiga, unabomoa, unang'oa, unaharibu na kuangamiza, na kuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaangamiza, kwa jina la Yesu, rungu la Bwana, silaha za vita za Bwana ninapiga leo. Hamwezi kukaa tena. Ninyi ambao mmekaa kwenye tumbo langu, ninyi ambao mmeshika kichwa changu, ninyi ambao mmeshika miguu yangu, achilia hii miguu kwa jina la Yesu. Ninawapiga kwenye miguu, ninawapiga kwenye kiuno, ninawapiga kwenye tumbo, ninawapiga. Rungu la Bwana, rungu la Bwana, rungu la Bwana, silaha za Bwana za vita kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Oh, nakwambia dakika zisizozidi 10 tutaanza kusikia shuhuda hapa. Watu ambao walikuwa hawezi kutembea wataanza kutembea, wengine wataanza kurukaruka, wengine wataanza kumshangilia Bwana wakati maombi yanaendelea. Amen. Amen. Unaamini? Umeamini? Umeelewa? Umeelewa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Haya, rungu la Bwana, anza kazi hiyo, anza kutumika, anza kupiga kwa jina la Yesu. Omba kwa kinywa chako, tamka, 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 sema mimi ni rungu la Bwana, mimi ni rungu la Bwana, ninawapiga ninyi mmekaa kwenye miguu, ninawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, achia tumbo, achia kila mahali. Haya, endelea, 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 endelea kwa imani, endelea, zungumza hivyo, zungumza hivyo. Ninyi mlioko hapa mbele, zungumza, zungumza hivyo nilivyosema, zungumza hivyo hivyo, zungumza hivyo hivyo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapiga, kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninaharibu, ninaharibu. Achilia, achilia, achilia. Mimi ni rungu la Bwana, rungu la Bwana, rungu la Bwana, silaha za vita za Bwana. Leo hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa. Tunabomoa, tunang'oa, tunateketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti, roho za mauti, roho za ajali, roho za ajali, roho za ajali. Rungu la Bwana, rungu la Bwana. Leo tunawateketeza, leo tunawaharibu, leo tunang'oa kazi zenu, tunang'oa, tunabomoa, tunang'oa, tunabomoa, tunang'oa, tunabomoa. Roho za ajali, roho za mauti, roho za misiba, roho za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni rungu la Bwana, rungu la Bwana, silaha za vita za Bwana, silaha za vita za Bwana, silaha za vita za Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, piga, bomoa, haribu, angamiza, teketeza, teketeza, angamiza, angamiza, katika jina la Yesu. Bwana waweza. Asante Mungu rehema, kwa sababu neno lako ni kweli. Watu wako Baba ni marungu yako na silaha zako za vita, kwamba kwa sisi tunao uwezo wa kuvunja vunja falme, Wa kuvunja vunja mataifa, wa kuvunja vunja farasi na gari na gari la farasi na yeye achukuliwaye ndani yake, kwa jina lako Yesu Kristo. Nina kila sababu Bwana kukushukuru kwa sababu watu wako tulio marungu yako, watu wako tulio silaha zako za vita, Bwana uweze, tumeliitia jina lako na tunajua hakuna yeye awezaye kusimama mbele ya jina hili lipitalo majina yote, maana umesema kila goti litapigwa mbele ya jina lako Bwana Yesu, na kila ulimi utakiri ya kuwa Kristo ni Bwana. Asante Mungu rehema, kwa sababu marungu ya Bwana yamesimama katika nafasi yake, na kwa sababu hiyo tunajua kwamba tumebomoa, tumeng'oa, tumeharibu na kuangamiza katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana zaidi. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Niseme nisiseme? Nikwambie kitu. Yaani shetani alishahama humu ndani, hayuko. Hayuko, hayuko, hayuko. Neno hili ni kweli. Mungu anaposema kwamba wewe ni rungu lake na silaha zake za vita, ni kwamba kwa wewe atakutumia kuvunja vunja falme na mataifa. Neno hili ni kweli. Sasa nataka nikupe zoezi moja. Wewe ambaye uliweza kufanyia kazi kama nilivyokuelekeza katika kila eneo, utashangaa matokeo yake. Nataka wale wote ambao walikuwa ni wagonjwa waanze kujikagua. Ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea tu, anza kutembea. Anza kutembea, utaona kilichofanyika sasa hivi. Anza kutembea. Tembea, tembea, tembea. Jikague. Jikague, sijui ni mkono ni wapi. Dada, wewe ulikuwa na shida gani? Hebu leta kipaza sauti hapa. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Ivan Mbauka. Kwa majina naitwa Ivan Mbauka.
Ivan Mbauka.
Tumbo lilikuwa linanisumbua lakini sasa hivi nipo salama.
Uko salama?
Nipo salama kabisa.
Hebu geukia kule wakuone. Ndio. Ivan, wewe umesumbuliwa kwa muda gani?
Kwa wiki sasa hivi inaenda sasa. Kila nitumia dawa haiwezekani.
Kila kutumia dawa haiwezekani. Ulikuwa na dawa, unakutumia dawa. Ilikuwa ni tumbo maumivu au ulikuwa labda unaharisha au ilikuwa kiunoni?
Kiunoni hapo.
Ulikuwa unajuaje kwamba maumivu yako na sasa hivi hayako tena? Ilikuwa unaweza ukajikagua na ukajua kwamba maumivu haya hayako.
Sasa hivi hapo sasa.
Hayako.
Ni kama nikisimama hivi yani nauma, labda mpaka niname hivi au nikae.
Hebu jaribu kuinama na kukaa. Inuka. Jaribu inama tu sana tu hivi, usiwe na wasiwasi. Tunataka kuthibitisha, amen. Geuzi geuzi, yani ile tumbo lisumbue sumbue kidogo hivi. Tunataka kuthibitisha. Ivan, hebu tueleze imekuwaje?
Ipo salama kabisa.
Uko sawa kabisa? Oh, makofi kwa Yesu. Rungu la Bwana amepiga mwenyewe, amepokea katika jina la Yesu. Amen. Nani mwingine? Kaka anaitwa nani?
Simon Kidu.
Simon Kiru.
Kidu. Yeah.
Kaka Simon, wewe leo ni mara ngapi kuja hapa? Ni sura ngeni kidogo.
Leo ni siku ya kwanza.
Leo siku ya kwanza. Ni mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Ndio Simon, wewe umekuja hapa kulikuwa na nini?
Nilikuwa na matatizo ya kichwa. Natumia dawa haiwezekani.
Kichwa kinafanya kinauma.
Eh, pembeni.
Maeneo ya wapi? Pembeni huko. Umetumia dawa kwa muda gani?
Yeah, nimetumia kama mwezi.
Mwezi. Umekuwa ukitumia dawa mwezi sasa.
Yeah.
Lakini pamoja na kutumia dawa imekuwaje?
Sasa hivi hata ukitikisa hivi
Hebu jaribu tena, jaribu, jaribu.
at least iko vizuri.
Uko vizuri.
Yeah.
Makofi kwa Yesu. Wewe hivi ulivyo sasa hivi, wewe ni rungu la Bwana. Amen. Hao wanaokutesa hao, yani ukisema kwa jina la Yesu toka, ni rungu linawaponda, ni mapepo hayo, ni kazi za shetani zinaondoka kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili yake. Mwingine?
Naitwa Christina.
Ndiyo.
Nasumbuliwa na uso, yani kuwa Kama uvungu wa moto, alafu na kwenye bega.
Uso. Unasikia uso unakuwa wa moto.
Wa moto kama yani kama umesogeza mkaa wa
Kama kuna kitu moto umesogeza kama mkaa hivi usoni. Alafu na bega. Bega linafanyaje?
Sasa na lenyewe ni moto.
Unasikia moto. Sasa.
Ila kwa sasa usoni najisikia vizuri, yani imebakisha kwenye bega kidogo.
Aha, usoni anajisikia vizuri, imebakia kwenye bega kidogo. Wewe rungu utapiga mwenyewe.
Amina.
Amen?
Amina.
Kama ulivyoona umefunikwa sehemu, hao waliobakia washughulikie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mdudu kwenye kidole, nikaenda hospitali nikakamua, maumivu yamehamia kwenye mguu hapa, kila nikilala yanapanda mgongoni, kwenye mbavu nikienda najisikia maumivu, lakini sasa nasikia afadhali.
Kwa muda gani?
Kwa siku mbili tu.
Kwa siku mbili tu. Mdudu mguuni, kwenye kidole, umekamua, amehamia kwenye mguu, afu maumivu yanapanda.
Hayajahamia isipokuwa maumivu yenyewe ilikuwa hamna kuvimba, hamna tatizo lolote, lakini maumivu makali nashindwa kutetea.
Aha, hii fimbo ni ya kwako? Ulikuwa unatembelea hii fimbo? Sasa hivi utatembea bila fimbo. Hebu tembea kweli. Geuka, tembea. Tembea kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Alikuja na fimbo, anatembea. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Jamani, hii fimbo alikuja nayo yeye mwenyewe. Hebu mpe maiki. Baada ya zoezi unasikiaje?
Nasikia afadhali. Yaani sisikii maumivu.
Usikii maumivu? Yametoweka. Wewe ni rungu la Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Na kuona kama ni mgeni mara ya kwanza. Ni mara ngapi unakuja leo?
Leo mara ya pili nilikuja baada ya kama mwaka na leo ndio
Kama mwaka uliopita. Sasa usisubiri mwaka upite, kwa sababu hiyo rungu litaliwa na mchwa. Amen.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ndio dada, unaitwa nani?
Naitwa Katerina.
Katerina. Hebu sogeza kipaza sauti hapo mdomoni. Msaidie.
Nilikuwa nasikia baridi ila sasa hivi baridi sisikii tena.
Ulikuwa unasikia baridi? Yaani joto lote ulikuwa unasikia baridi? Maana wengine tunatoka jasho sasa hizi. Wewe ulikuwa unasikia baridi? Kabisa? Shetani anatesa watu. Muda gani?
Sasa hivi tu.
Yaani leo hii ndio umesikia baridi? Kumbe ulikuwa unatetemeka. Walikuwepo hao. Waliposikia rungu la Bwana ile watetemeka hivi, wewe unasikia baridi. Sasa hivi
Sasa hivi sisikii tena baridi.
usikii tena baridi. Oh, rungu la Bwana, makofi kwa Yesu. Haleluya. Wewe sasa ni rungu la Bwana. Amen. Ndio.
Kwa jina la Mariamu, nilikuwa nasumbuliwa na vichomi moyoni pamoja na miguu inawaka moto.
Ndio. Ulikuwa unasikia vichomi na miguu ilikuwa inawaka moto kwa muda gani?
Vichomi, vichomi ndio, kwa muda karibu wa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndio, ndio, nimewahi kwenda hospitali.
Ulishaenda hospitali? Umetumia dawa?
Eh, hazikunisaidia.
Hazikukusaidia? Leo umekuwa rungu la Bwana hapa muda mfupi uliopita, imekuwaje?
Leo najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri kabisa? Hebu fanya mazoezi ya kutembea kwanza, ujikague. Tembea. Fanya mazoezi ya kutembea, kutembea, tembea, tembea. Geuka, geuka. Ndio. Ndio tunatafuta ushahidi uone, ujikague vizuri kama ndio. Hebu zungumza sasa, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Umepona. Umepona. Makofi kwa Yesu. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Wewe ni nani? Rungu la Bwana. Kuna wengine bado wanajikagua, wanaona kweli yameisha. Na wewe mwingine kama unaona yameisha, njoo, njoo, nafasi ipo. Ogeukia watu kule. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa nimetoka nyumbani nikiwa mzima. Niko kwenye gari sijafika Mbezi, nimejisikia tumbo nzito.
Nikijiangalia hivi siwezi kugeuka, siwezi kufanyaje. Sasa nikaanza kupata roho uchungu, nikasema nini kinachonipata? Kufika Mbezi nashusha mguu chini, mguu ni mzito hauendi. Nikamwambia mume wangu nasikia miguu inauma, nasikia ile hofu inanitetemesha kila mahali. Yeye akachukulia poa tu, tukaondoka. Kwenye gari ya Luguruni, yani ndo naona kabisa linanizidia. Nikamwacha akaenda, mimi nikabaki mwenyewe.
Wewe ulibaki wapi?
Nikabaki nyuma, maana naona anatembea haraka, nikamwacha akaondoka zake. Mimi nikasema nitafika muda wowote. Nimekuja huku nakuta ni tenzi inaimbwa. Nimefika hapa naimba ile tenzi, ikawa kama vile roho inaniambia kwamba sasa mimi nitateseka hivi mpaka lini? Sasa ikaniumbia roho ya uchungu, nikawa na uchungu uchungu, nikajikuta nasema tu niondoke nyumbani, kumbe sina nauli. Nikabaki nikaenda kule nje kule, Rose hapa ananiambia, "Daipi, mbona una uchungu? Kwa nini unajisumbua kulia?" Nikamwona kama vile Rose kero. Nikasema ah, huyu mtu vipi? Kaka na Njombe alikuwa pale nje. Na Njombe anatamani kunisemesha, nikaona watu wananisumbua hawa, nikaingia ndani. Nikakaa hapo, lakini roho uchungu inaniuma, tumbo linauma, lakuwa ni zito. Katikati ya ibada nikasema ngoja nikakaa kule nyuma, maana najiona kama vile tumbo langu linataka kudondoka, sijui chini, sijui likoje. Nikawa tuna uchungu uchungu. Mwisho wa siku mchungaji aliposema kila mtu ajiombee mwenyewe, nikawa nakataa, nasema kama kuna chochote kilichokuwa juu yangu, maana usiku wa jana niliota kwamba tunavuka maji, namwambia anavuka vizuri, usikanyage maji, viatu vitapasuka. Sasa lapo amevuka ameenda kule, mimi nakuja nyuma, maji yanazidi kupanda juu. Nafika kwenye ukuta kuruka ule mto, nakuta sasa ule ukuta unateleza. Mchungaji aliposema tuombe, nikaomba, nikakataa roho ya utelezi, niko kwenye roho ya utelezi, nakataa nakataa. Sasa hivi mimi ni mzima na kushukuru Mungu.
Haleluya! Neno la Mungu ni kweli. Amen. Neno la Mungu ni Bwana amelithibitisha neno lake. Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe ni rungu la Bwana. Wakati wowote wakiingia kwenye 18 zako, ujue wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni rungu la Bwana, silaha za vita za Bwana. Kwa wewe utawavunja vunja falme na mataifa, farasi na yeye ampandaye huyo farasi, katika jina la Yesu. Tumepewa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachofanya nini, kitakachotudhuru katika jina la Yesu. Pale pale ulipo, simama juu, mshukuru Bwana tunapomalizia.
Shukuru Mungu wangu, ninakushukuru Baba yangu,